Habari ndugu mtazamaji, kwa jina naitwa Fedrick Makayula. Leo nataka nikupe kisa kimoja tu cha wadada wengi huwa wanasahau nini wanachokifanya. Kwa mfano, unakutana na kaka wa mtu, hana kazi, anaishi kwa mama yake, au hata kama anajitegemea lakini kuna maisha yake kashazoea, yuko vizuri kabisa, hana shida. Unaanza naye mahusiano kwa sababu wewe mwanamke una hamu ya ndoa, labda unajiona umri wako umeenda, unataka mtoto, unaanza kumganda, unamchukua na kuja kwako, unaanza naye mahusiano na kuzungumzia mambo ya ndoa, unabeba mimba ukilazimisha mpaka yeye kuja kwenu ili kufurahisha rafiki zako. Unajilipia mpaka mahali mnaanza kuishi na huyo mwanamume. Miezi 8 baadaye, baada ya ndoa, unaanza kulalamika mwanamume ajishughulishi. Unaanza kumsumbua mama yake kwamba kijana wake hafanyi chochote. Unaanza kumpigia kelele kila siku, atafute kazi, atafute kazi, sijui atafute kitu cha kufanya. Unamchukulia mikopo ya mitaji, halafu unalalamika. Unaanza kujiambia unateswa na kujitesa. Dada, huteswi, ni kiherehere chako wewe mwenyewe. Alikuwa hajajipangia kuoa kwa muda huo. Hata kama alikuambia anakupenda, ilikuwa ili apate hela basi. Hivyo acha kusumbua watu. Kama uko kwenye mahusiano ya namna hiyo, jua ukiingia kwenye ndoa umejioa mwenyewe. Usije kusumbua watu kutafuta kazi, kusumbua ndugu wakusaidie kulea watoto wenu. Dada, kila mtu ana shida zake, kwani ahangaikie na zako? Mwanamume ana shida zake na wewe mwanamke una shida zako. Kwa hiyo kama umeamua kuolewa, olewa, lakini usianze kumsumbua mwanaume. Tafuta kazi, fanya kile au fanya kile, kwamba niache kuishi maisha mazuri, kula bata kiasi tu ulikimbilia ndoa. Tafuta mtu aliyoko tayari, si kusumbua watu kwa sababu uko tayari. Sijui kama mnanielewa nikizungumzia hiki kitu, kwamba kuna watu wako tayari kuoa na kuna watu wako tayari kuolewa. Sasa unakuta mwanamke yuko tayari kuolewa, lakini mwanamume aliye naye hayuko tayari kuoa. Sasa kwa mfano unakuta mwanamke yeye yupo tayari, ameshajipanga, anajua anataka kuolewa, anahitaji kuzaa. Unapata mahusiano na mwanamume ambaye yeye anahitaji mahusiano, lakini hayupo tayari kuoa kwa kuwa muda wa kuoa ni bado. Sasa wewe mwanamke unaanza kumshawishi mwanaume ili akufunge ndoa na wewe. Mwisho wa siku mwanamume anakubali, mnafunga ndoa. Mkishafunga ndoa, mkiingia ndani ya nyumba, wewe unahitaji kupewa huduma kubwa kuliko vile ulivyokuwa unatarajia. Acha kusumbua watu, tafakari binafsi, tafuta mwanaume ambaye anahitaji kuoa, sio mwanamume anayehitaji mahusiano. Basi kwa somo hili fupi, na izani utakuwa umenielewa. Naomba usubscribe hapo chini ili uweze kupata somo linalofuata na kujifunza mengine zaidi. Asante na kwaherini. Karibu tena wiki ijayo.